Yes, of course bwana, kama ilivyo ada au kama ilivyo kawaida, jukumu langu na kazi yangu ni moja tu, kuendelea kukuletea taarifa na update zote ambazo zinafanya vizuri na kutrendi ndani na nje ya mipaka ya Bongo. Na kama inakuwa ni mara ya kwanza unatazama update au taarifa za Hot Data 24, na kukumbusha hakikisha umesubscribe na kuturn on all notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila taarifa zetu na kila update zetu ambazo tunaziweka hapa ndani ya Hot Data 24. Sasa moja kati ya taarifa kubwa ambazo tunazo siku ya leo ni kuhusiana na new release ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameshirikishwa, new release ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameshirikishwa na bidada Ciara ambaye tunamfahamu ni miongoni mwa celebrity wakubwa nchini Marekani.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa
Najua watu wengi tunamfahamu na tunajua ukali wake.
Jirani, jirani ni kama ananiita.
Ni ngoma kali, wamefanya ngoma kali ambayo inaitwa Low, yani chini, low, bonge la ngoma, ngoma usipime, ngoma poa. And by the way, Diamond Platnumz amejitahidi kuwakilisha na kufanya poa sana katika hiyo nyimbo, au sio bwana? Amefanya poa na kutisha kinoma katika hiyo nyimbo, na nimependa kitu kimoja kwamba video imekuwa ni kali sana, na kama unavyofahamu Diamond Platnumz kwenye video ni mtu ambaye anauaga sana au anakuaga mbaya sana kwenye video na anafanyaga vizuri sana. Na ukiangalia katika hiyo video ambayo ameifanya, Diamond ametisha sana, yani ametisha sana, amedrip vizuri na amependeza. Lakini pia dancing style yake imekuwa ni usipime, imekuwa ni kivutio kikubwa sana na imekuwa ni jambo zuri sana. Lakini sasa kitu ambacho kimekuja kunishangaza na kunipa maswali mengi kichwani ni mapokeo ya huo wimbo jinsi ambavyo yamekuwa. Yani mapokeo hayakuwa katika ukubwa ambao watu wengi walidhani au watu wengi walitegemea kwamba itakuwa hivyo. Matokeo yamekuwa katika reaction ndogo au mapokezi madogo sana. Ukiangalia kwa kipindi cha nyuma wakati Diamond Platnumz anaachia ngoma zake, wanafanya release zake, alikuwa akiachia ngoma, sasa ni ngoma ikiwa ni international kama hii hapo, basi posti zinakuwaga nyingi sana katika status na magrupu, lakini pia Instagram, TikTok challenge zinakuwaga nyingi sana, watu wanapostigi sana na hiyo ni kutokana na the way mwamko wa hiyo nyimbo inavyokuwa na jinsi ambavyo inafanyikaga. Kwa hiyo sasa kutokana na hilo au kutokana na hilo swala imeleta maswali mengi sana kwa mashabiki wale real fans wa Diamond Platnumz. Maswali yamekuwa ni mengi sana na wamekuwa wakijiuliza sana kwamba okay, ni nini ambacho kinaendelea au ni kitu gani ambacho kimemkumba Diamond Platnumz, mbona kama kapoteza ile nguvu yake au ile energy ambayo alikuwaga nayo kwa kipindi cha nyuma, kwa sababu hii ni international song na ni wimbo ambao unawakilisha taifa kiujumla. Kwa hiyo kama ni wimbo ambayo unawakilisha taifa, basi inabidi uweze kupewa promo na Watanzania kiujumla bila kuangalia utimu, si timu Konde, si timu nani. Inabidi nyimbo ipewe promo na ipewe nguvu bila kuangalia utimu, lakini nyimbo imekuwa haina nguvu zaidi ya nguvu ambayo inatumika na Wasafi na vitu kama hivyo. Lakini tumpe muda. Diamond waga sometime anaanzaga cool alafu baadaye anakuja kulipuka. Kwa hiyo labda pengine anaandaa nguvu kubwa ya kuja kupushi nyimbo yake hiyo hapo, au kwa vile ameshirikishwa labda ndio maana hajaweka nguvu kubwa. Kwa hiyo let's see, tuone, tumpe muda na inakuwaje. Lakini pia wewe kama mdau na mfuatiliaji wa update za Hot Data 24, unayo nafasi ya kuchangia na kutuambia ni kipi ambacho unakiona katika hii nyimbo ambayo inaitwa Low ya kwake Ciara featuring Diamond Platnumz. Ni kali, sio kali? Video umeionaje? And else na else, kila kitu tuambie, Na unakuwa umetisha kinoma noma, unakuwa ni miongoni mwa wakali wote ambao wanatupa mashavu hapa Hot Data 24. Asante.
Lomiji Pro. Lomiji Pro. Lomiji Pro.